Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari
Bambo la Mtaa.
Moja kwa moja kutoka Makambako mkoani Njombe. Karibu sana mtazamaji, hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo kwa mara nyingine tupo mkoani Njombe tukiangalia fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA na kampeni ambazo zimekuwa zikifanywa na TCRA katika kuhimiza wananchi kutumia vizuri mawasiliano. Sasa leo mtazamaji, tutakwenda kuangalia wafanyabiashara katika soko la mbao hapa Makambako, namna ambavyo wanatumia TEHAMA katika kufanya biashara. Lakini pia tutazungumza na mkuu wa wilaya ya Njombe, atatuambia kuhusiana na TEHAMA inavyowasaidia wananchi katika wilaya hii. Yote haya utayafahamu kupitia kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Lakini kabla ya yote, tumsikilize mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari, ana ujumbe mzuri kweli kweli kuhusiana na TEHAMA.
TEHAMA ndio msingi mkubwa sana wa uchumi wa kidijiti, yani katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Na sisi TCRA tumefanya maboresho makubwa sana kwenye mfumo wa usimamizi wa mawasiliano kwenye anga letu hadi kufikia kwamba tuna uwezo wa kuona miundombinu yote, minara, mkongo na huduma zinazotolewa na miundombinu hiyo nchi nzima kutokea kwenye mifumo yetu. Na mtaona siku za karibuni hizi tumeanzisha mnada kwa ajili ya kutoa masafa yatakayowezesha kupitisha internet ya kasi zaidi. Kwa hiyo kupitia taarifa ambazo tunazoziona kwenye mfumo wetu, matokeo ya sensa hii ambayo ni ya kidijiti yatatuwezesha kuona na kuainisha maeneo yote ambayo yana huduma za kijamii au yana mambo ya kibiashara yanayofanyika pale yanayohitaji internet ya kasi, lakini pia pamoja na watu ambao wanazunguka eneo hilo, ambapo kwa pamoja matumizi ya internet ya kasi pamoja na bunifu mbalimbali za kidijitali zitawezesha sekta zote kuendeshwa na kufanya kazi kidijitali, hivyo kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta zote za fedha, elimu, afya, nishati, kilimo, utalii, mifugo, mtandao wote wa uchumi wa buluu na kadhalika. Ili kufanikisha hilo, TCRA tumeanzisha mchakato wa kutoa masafa kwa njia ya mnada, masafa ambayo yatawezesha kuendesha teknolojia hizi zenye kuleta internet ya kasi, yani 4G na 5G. Ndio maana kwa sasa TCRA tuko kwenye kampeni ya Kwea Kidijitali, tukiwa tuna maana kwamba matokeo ya yote haya ni fursa mpya za kiuchumi pamoja na uwekezaji.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokuambia, tunaanza rasmi sasa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, na moja kwa moja tunaungana na mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Kissa, ambaye tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na fursa zilizopo kwenye TEHAMA tukiwa katika soko hili la mbao hapa Makambako. Atakwenda kutuambia. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante Ben, nimefurahi umefika kwetu Njombe hapa Makambako, maana kwenye mkoa wa Njombe Makambako ndio kitovu cha uchumi kama unavyoweza kuona, kwa sababu uchumi unaonekana.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Na unapozungumzia TEHAMA unazungumzia kawaida ya sasa hivi ya vijana. Vijana wote wanatumia simu, wana ma Instagram, wana WhatsApp, lakini unaweza kuona kwamba sasa hivi dunia imehama. Kwenye watu wanashinda muda mwingi sana kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio mitandao ya kijamii. Siku hizi watu ni wajanja, wanaingia mpaka kwenye ma website wanafanya biashara. Kwa hiyo unaweza kuona wenzetu pia hawa hawajaacha hiyo fursa. TEHAMA pia ukiitumia vibaya inalemaza ubongo. Kama utatumia kwa ajili ya kutukana watu, kama utatumia TEHAMA kwa ajili ya kuangalia vitu visivyofaa, utajikuta utumia muda mwingi sana, badala ya kuongeza upate, unajikuta kwamba muda mwingi unatumia kupoteza. Kwa hiyo ni furahi sana kwa sababu tumeona wakati awamu ya sita inaingia kuna vitu vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu vimekuwa blocked, huwezi kuona, na pia kumezuiliwa mambo yanaitwa cyberbullying, udhalilishaji kwenye mitandao.
Kwenye mitandao.
Tunaona kabisa hatua zinachukuliwa.
Sawa kabisa.
Mtu akifanya hivyo Anafungiwa au kuna hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo inafanya TEHAMA kuwa salama Tanzania.
Safi. Kwa hapa Njombe kuna fursa nyingi zipo, tunafahamu kuna kilimo cha maparachichi na kilimo cha mazao mengine. Vipi hawa wakulima wametumia vipi kwa kikamilifu TEHAMA?
Ni kweli tuna fursa nyingi sana na zinatofautiana na maeneo. Kwa mfano huku Makambako unavyoona soko hili ambalo limefaidisha watu wengi sana. Na ni soko ambalo wana utaratibu hadi wa kukopeshana nini, lakini unaona kwamba jinsi gani wameweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, wameweza kutumia TEHAMA kwa ajili ya kukuza biashara zao. Lakini si hivyo tu, tuna parachichi, tuna wafanyabiashara wakubwa wamefanya vizuri katika mkoa wetu wa Njombe. Wote wanatumia TEHAMA na hata sasa hivi tunakwenda hadi mpaka nchi za nje tunauza. Namna ya ku transact fedha pia tunatumia TEHAMA, namna ya kutangaza. Kwa hiyo sasa nashukuru sana TCRA kwa kuanzisha vipindi kama hivi na uelimishaji, kwa sababu tumekuona ukielimisha alafu baadaye unafanya vipindi kama hivi na sisi viongozi, inasaidia wafanyabiashara pale ambako walikuwa wana gap wanaongeza kitu. Kwa hiyo tunaongeza thamani kwenye TEHAMA. Na niwaombe sana TCRA wafanye kongamano kubwa la wafanyabiashara hapa Njombe, ili sisi tutakuwa tayari kuhost hicho kitu, tuweze kueleza zaidi mambo ya TEHAMA. Yani itatusaidia sana kwa sababu dunia imehama. This is the new normal. TEHAMA is the new normal. Kwa hiyo TCRA wamekamatia fursa na wameiona fursa ya dunia na wametambaa nayo. Kwa hiyo watoto wa mjini wanasema TCRA wameupiga mwingi.
La mwisho kabisa kwa wananchi wa mkoa huu wa Njombe, wilaya ya Njombe na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na TEHAMA, neno lako la mwisho la msingi.
Mimi naambia TEHAMA ndo kawaida mpya. TEHAMA is the new normal. Kwa hiyo kila mtu atumie TEHAMA kwa manufaa chanya, tutafanikiwa. Ukitumia TEHAMA kwa manufaa hasi, utajikuta umepotea, kwa sababu TEHAMA ni dude likubwa, lidude likubwa. Lazima uchague unataka kwenda upande upi.
Mheshimiwa, nikushukuru sana.
Asante sana, asanteni wana Njombe. Tuendelee kuwekeza, tuendelee kutumia TEHAMA. Mama Samia oye.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Kissa Kasongwa. Tumezungumza naye mengi mazuri kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA. Hili ni soko la uuzaji wa mbao, wafanyabiashara wapo humu ndani. Mheshimiwa, nipe kibali nikazungumza nao.
Asante, wafanyabiashara wapo, unaona vijana kabisa wamechangamka, wakina mama wapo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe tu kamatia fursa, zungumza na wafanyabiashara na kazi iendelee.
Iendelee. Marahaba. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa. Karibu mtazamaji sasa, karibu sana.
Sambaza mchongo na sio uongo. Ungana na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia wakati tunafungua kipindi chetu kwamba leo tunakuja kuzungumza na wafanyabiashara wa soko maarufu la mbao hapa Makambako, namna ambavyo wametumia vizuri TEHAMA kufanya biashara mtandaoni, biashara ya mbao. Wewe umekaa hapo ambaye hujui kwamba kuna faida za kutumia vizuri TEHAMA. Simu yako hiyo unaweza ukauza ama ukanunua bidhaa mtandaoni. Sasa wafanyabiashara hawa wa soko la mbao wanauza mbao zao mtandaoni ndani na nje ya nchi. Ninao hapa na kwenda kuzungumza nao. Ninaye mwenyekiti hapa wa wafanyabiashara hawa wa soko la mbao ambaye ndiye mwenyeji wetu, tunakwenda kumsikiza. Karibu sana mtazamaji. Mambo vipi bwana?
Safi, habari kaka.
Safi, kwema?
Safi, habari ya uzima.
Namshukuru Mungu. Kwa faida ya umma ungejitambulisha kufahamu.
Kwa majina naitwa Imani Kifanga, ni mwenyekiti wa soko la mbao Mashujaa.
Imani, hebu niambie kwanza ndugu yangu, tukizungumzia digitali unaelewa nini?
Dijitali maana yake ni urahisishaji wa mitandao ya kijamii, kwa maana unaweza kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana ya simu inaweza kurahisisha kufanya biashara yako.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nyie soko lenu hili la mbao hapa mmetumia vipi TEHAMA ama mitandao kufanya biashara?
Imetusaidia kwa kiwango kikubwa kufanya biashara kwa sababu imerahisisha mawasiliano kati ya polini na kuja hapa, lakini pia kupata wateja kutoka Dar es Salaam, Dodoma na sehemu nyingine mbalimbali kama Arusha. Kwa hiyo zinatusaidia sisi kupata mawasiliano kiurahisi, kwa sababu mtu unashangaa yupo Dar es Salaam leo anakuambia labda anaweza kukupigia tu simu anataka mbao, lakini Nataka mbao size fulani, size fulani, size fulani, basi unampigia tu picha, unamrushia, anaangalia, anaona ubao upo kwenye ubora, basi anakuambia pakia. Ndio.
Wewe kama mwenyekiti umekuwa ukiwahimiza vipi wafanyabiashara wenzako kuhusu kutumia vizuri TEHAMA?
Tumekuwa tunawahimiza sana kwa sababu inakuwa inarahisisha, kwa hiyo tunakuwa tunawahimiza kwamba jamani, mkishanunua simu msiishie tu kuwasiliana kwenye mambo mengine, iwasaidie pia kwenye biashara. Status zile kwenye WhatsApp zipo, basi piga hata picha ya mbao, rusha status kwamba jamani, mimi nauza mbao, ukitaka kunipata kwa namba hii hapa, badala ya kurusha tu vitu vingine ambavyo havina faida vikuingizie hela. Kwa hiyo unapiga hata picha ya mbao na rekodi ka clip kidogo, then unarusha status, basi unaweza ukapata wateja humo pia.
Mitandao yenu ambayo mnaitumia sasa kufanya biashara hii na kutangaza biashara ya mbao kwenye hiyo mitandao ni mitandao gani?
WhatsApp sana sana, lakini Facebook, Instagram, hivyo na YouTube vile vile, kwa sababu mwenyewe nina YouTube channel inaitwa Kifanga TV.
Inaitwa Kifanga TV.
Kifanga TV. Yep.
Wow, kwa hiyo humu unatangaza biashara zako ni mbao tu.
Ndio, mbao na vitu vingine vidogo vidogo, lakini sana sana mbao.
Na imekuwa na manufaa gani tangu umeanza kutumia?
Manufaa yamekuwa makubwa kwa sababu nimeweza kupata pia wateja, kwa mfano kama Meru, Arusha, Karatu, nimefanya nao kazi kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii, wanaona basi na wenyewe wanaona kama hii biashara ni nzuri, basi wananipigia simu, tunafanya biashara, mambo yanaenda.
Bana, ni kushukuru sana.
Ndio, nashukuru.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la mbao hapa Makambako mkoani Njombe. Tumezungumza naye mengi mazuri kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA. Nikwambie tu kipindi cha Bambo la Mtaa kinakufungulia pazia la kutambua fursa zilizopo kwenye TEHAMA. Dada, habari yako bwana?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mambo yanaendaje?
Mambo poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza Donald Mbwilo.
Ah, Mbwilo.
Ndio.
Mbwilo, hebu niambie kwanza, mtandao TEHAMA digitali imekusaidia vipi wewe kwenye biashara yako ya uuzaji wa mbao?
Imenisaidia mambo makubwa makubwa ya kustaajabu. Nimepata wateja toka sehemu mbalimbali hadi nchi tofauti. Hadi nchi ya Kenya nimepata wateja. Ni mambo ya kimtandao, nachukua tu simu yangu, napiga da da da, narusha mzigo wangu, jamani, wateja, mbao hizo hapo wanaziona, napata wateja, napata riziki.
Safi kabisa. Na ukifananisha wakati ule mtandao hakuna na sasa mtandao upo, kuna tofauti gani?
Utofauti ni mkubwa sana, kwa sababu mwanzo bila mtandao biashara ilikuwa haipo, ilikuwa imelala. Ila kwa sasa kupitia mtandao biashara imeamka, wateja tunapata sehemu mbalimbali. Ndio.
Na wateja mara nyingi unawapata kupitia nini sasa?
Wateja napata kupitia simu yangu, kupitia mtandao. Napiga tu picha zangu, narusha kila mtandao, nitapata wateja Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, nitapata wateja kupitia mtandao. Kwa hiyo ninawashauri wanaotumia tu simu kwa ajili ya mambo tofauti waachane na hayo mambo, watumie biashara.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, tunakwenda hapa mtazamaji kuzungumza na mama yangu mwingine, na nikwambie tu kwamba nitumie fursa hii kukukumbusha, mtu akikupigia simu akisema yeye ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya simu, pengine Vodacom, Halotel, TTCL ama Airtel, namba yake iwe ni 100. Kama sio 100 mkatie simu, huyo ni tapeli. Ndiyo. Mamangu, habari yako bana? Karibu sana mama, karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Ngwale au Mrs. Christopher Ngwale.
Aha, Margaret Ngwale. Karibu sana.
Asante sana.
Mage, hebu niambie simu yako hiyo, mtandao umekuwa na manufaa gani kwenye maisha yako ya kila siku?
Nashukuru sana, kupitia simu imenirahisishia mambo mengi ambayo wakati mwingine kwa kipindi hicho ambacho hatuna simu vilikuwa vinatugharimu labda kwenda na kutumia muda mwingi, lakini sasa ikiwa biashara, kifamilia, naweza kutumia simu yangu ya mkononi. Kwa hiyo nawashukuru sana TCRA.
Safi kabisa. Hapo unauza mbao eh?
Ndio.
Haya, niambie kwenye biashara ya mbao umeweza vipi kutumia mtandao?
Katika biashara yangu ya mbao ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa hatuna ufahamu au upana mkubwa kutumia simu kwamba naweza nikapata wateja na nikapanua soko la biashara yangu ya mbao. Lakini sasa kupitia simu nimepanua sana soko langu la mbao kwa sababu ninawapata wateja wengi kutoka sehemu mbalimbali, na wakati mwingine tunafanya kazi hata na Wakenya kutoka nje, wakija wa Kongo, wakija watu wa Zambia, tunafanya nao kazi kwa sababu unaweza kukutana naye kwa mara ya kwanza, lakini baadaye mkaanza kufanya mawasiliano kwa simu na tukafanya biashara vizuri.
Safi kabisa. Una lipi la kuambia kina mama wenzio na wafanyabiashara wengine kuhusu kutumia TEHAMA digitali? Digitali ina mambo mazuri, waambie.
Ushauri wangu kwa wanawake wenzangu, simu tusitumie kwenye mambo mengine yoyote ambayo hayana manufaa kwetu. Wanawake tunaweza, na pale tukiwezeshwa, na tunashukuru TCRA imetuwezesha Kwa habari ya mtandao, basi simu yako itumie vizuri kwa kufanya mambo ya biashara na maendeleo ya familia yako. Kuna watu wengine simu wametumia kwenye umbea, udaku na kurusha picha zisizostahili kwao, lakini embu jikite kwenye mambo ambayo yanakunufaisha kwenye familia yako ili uone jinsi ambavyo mtandao umemtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mama, nakushukuru sana, umeongea vizuri sana.
Asante, nashukuru sana. Mungu awabariki. Tumefurahia huduma yenu.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, nikwambie tu kama kuna kitu ambacho TCRA tunapaswa kujivunia ni kuona wananchi sasa wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na matumizi salama na sahihi ya mitandao. Hili ni Bambo la Mtaa.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Kama ambavyo nimekuambia, tupo Makambako. Ndiyo, tunaangalia fursa mbalimbali zilizopo kwenye digitali. Ndugu yangu, nikwambie hivi sasa watu wanauza na kununua vitu mtandaoni. Sasa baada ya kuwasikiliza wafanyabiashara katika soko maarufu la mbao hapa Makambako, nimefika katika kituo cha redio cha Ice FM, kituo ambacho kinarusha matangazo yake hapa Makambako mjini, ambapo nakutana na watangazaji ama wafanyakazi wa kituo hiki wakizungumzia fursa zilizopo kwenye TEHAMA. Mfano mzuri tu hapa nilipo ndani nipo on air. On air maana yake ni sehemu ambapo wanarusha matangazo watangazaji, ambapo ndio wanapokaa kama ambavyo nashuhudia. Hapa ingekuwa ni zamani ungekuta kuna mzigo mkubwa wa CD zipo hapa, lakini kwa sababu mambo ya sasa hivi ni digitali, nyimbo zote baadaye ukaa kwenye CD zinaingizwa kwenye kompyuta, watu wanateleza tu. Ndio mambo ya digitali hayo ndugu yangu. Nipo Makambako. Bana, mambo vipi mzee?
Mambo poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Nani unaitwa wewe?
Mimi naitwa Deogratias Mgina.
Amgina. Mzee, unafanya nini hapa wewe?
Mgina. Mimi ni meneja vipindi hapa Ice FM.
Meneja wa vipindi.
Ndio.
Hongera sana.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Hebu tuende moja kwa moja kwenye pointi yetu.
Naam.
TEHAMA, digitali, teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa na mchango gani kwenye kazi yetu hii ya utangazaji?
Naam, mchango umekuwa ni mkubwa. Mchango mkubwa, imeturahisishia sana kazi kama unavyoona kwa sasa studio. Tukizungumzia miaka ile tukiwa na chombo kimoja cha Radio Tanzania, vifaa vilikuwa vingi studio, na si tu vifaa, ilikuwa inahitaji wafanyakazi wengi, kwamba kwenye kipindi mimi mtangazaji lazima niwe na DJ. Lakini saizi kwa sababu ya TEHAMA mimi mwenyewe natangaza, mwenyewe napiga mziki, napiga matangazo. Kwa TEHAMA imekuja imeturahisishia kwa namna hiyo, kwamba vile vile hata kwenye swala zima la rasilimali watu haihitaji watu wengi.
Watu wengi.
TEHAMA yenyewe inarahisisha kwamba kazi ambayo ilibidi ifanywe na watu 10 inaweza ikafanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo katika upande huo tumeenda tumenufaika sababu ya TEHAMA.
Safi kabisa. Turejee sasa hapa kwenye Ice FM. Mmekuwa mkitumia vipi mitandao kufanya kazi zenu, kuwafikia wananchi katika kufikisha habari?
Naam, mitandao imetufanya kwanza tunapata watu wengi kutoka maeneo tofauti tofauti. Unajua sisi kama radio kwa mujibu wa ile leseni ambayo tunapewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA,
Itaje vizuri TCRA ambao wanatoa leseni ya
TRA, leseni ya utangazaji ili uwe na chombo cha habari.
ndio.
Sasa TCRA wenyewe kuna maeneo ambayo wanatuambia kwamba usipite katika eneo fulani kusikika. Sasa kwa sababu ya kuwepo kwa hii digitali, tunapata michango ya vipindi vyetu kutoka kwa watu kutoka Mwanza, kutoka Kenya, kutoka Uganda. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba tunakuwa tuna mada zile za kawaida tukiziweka katika mitandao ya kijamii, hatupati tu mawazo ya wakazi wa Njombe, Makambako, labda Makete, tutapata na mawazo ya watu wengine kutoka maeneo mengine ya mbali zaidi. Kwa hii yote ni kutokana na masuala mazima ya digitali.
Aha. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, tupo Makambako mkoani Njombe, mahali ambapo mtazamaji shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinaendelea.
Mkoani Njombe.
Nipo ndani ya kituo cha redio cha Ice FM.
Tunaelekea ukingoni mwa mahojiano yetu. Kwa wanaotumia vibaya TEHAMA, kuna watu ambao hivi sasa wameanzisha utapeli mtandaoni, jambo ambalo si zuri sana, na hata TCRA wanatukumbusha hilo kwamba tumia vizuri mitandao kupeleka taarifa nzuri, kujiingizia kipato. Sasa hivi TEHAMA ndio biashara.
Kabisa. Biashara mtandaoni.
Watu wanauza na kununua mtandaoni bwana.
Mi ni watake wale ambao wanatumia mitandao vibaya. Hilo sio jambo zuri, ni jambo baya kabisa. Kama wewe unatumia vibaya mitandao, acha kabisa. Nenda wafate watu wa kufundisha kwamba ni kwa namna gani wanatumia mitandao kwa njia ambazo zinatakiwa, wanajiongezea kipato, kuliko wewe ambao unatumia vibaya mitandao utafikia mahala pabaya. Ndio unaweza ukapata pesa kirahisi, lakini mwisho wa siku mamlaka zipo kwa ajili ya wewe ambao unaitumia vibaya mitandao na watakuwajibisha. Kwa tumia mitandao vizuri, kaa na watu wakuelekeze, uachene naye mambo ya janja janja kutumia vibaya mitandao.
Mtu akikupigia simu akisema yeye ni mtoa huduma kutoka kampuni ya simu, pengine Vodacom, Halotel, TTCL, pengine akazungumzia labda, pengine anasema labda ni Airtel. Bana, hakikisha namba yake iwe ni 100. Kama sio 100, huyo ni tapeli. Tukiwa ndani ya kituo hiki cha radio cha ICFM, tumebahatika kukutana na msanii ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya katika mji huu wa Makambako. Atakwenda kutuambia yeye ni nani na TEHAMA imemgusa vipi. Karibu sana mtazamaji, hili ni Bambo la Mtaa. Mambo vipi?
Fresh sana brother.
Unaitwa nani bwana?
Jina langu ni Gami D, ila jina la serikali natambulika kwa jina la Gadi Mesha Kiasini Mlwilo.
Aha, safi kabisa. Gadi, hebu niambie kwanza, unajisikiaje kuwa msanii?
Nafurahi kwa sababu naishi kwenye ndoto yangu. Kwa hiyo nafurahi, najisikia fresh. Ndio.
Turejee katika swali la msingi, vipi kuhusiana na TEHAMA? Imekugusa vipi TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano ama digitali?
Kwetu sisi wasanii imeturahisishia sana namna ya usambazaji wa kazi zetu, kwa sababu zamani tulikuwa tunahangaika sana kuhusu kusambaza kazi. Lakini saizi naweza hata nisipeleke radio nikaachia labda EP yangu ama album au wimbo wangu kwenye majukwaa tu ya mziki na ukakuta yametembea, watu wamesikiliza. Zamani ilikuwa lazima upate show ili upate hela, lakini saizi naweza nikaweka tu wimbo kwenye hayo majukwaa ambayo na deal na kustream mziki, mwisho wa siku nikapata kidogo chochote kile, maisha yakaendelea. Kwa hiyo nadhani imetusaidia sana wasanii, imerahisisha sana sanaa yetu, na sisi kidogo underground saizi kidogo tunajivunia kwamba unaweza kupata chochote kupitia hiyo mitandao ambayo ina deal na mziki.
Asante. TCRA wanahimiza matumizi salama ya mitandao na sahihi kwa vijana na wananchi wote kwa ujumla. Pengine wito wa TCRA unauchukuliaje? Una lipi la kuambia TCRA kwa kazi hii wanaoifanya?
Kwanza niwapongeze tu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Unajua hii mitandao licha ya kuwa ina faida ina hasara pia. Na hasara mojawapo ni pale ambapo watu wabaya wanaamua kutumia kwa maana mbaya. Kwa hiyo vile ambavyo wanahimiza, lakini nashukuru pia saizi nimeona wanatembea wanatoa na elimu pia. Kwa hiyo hicho ni kitendo kizuri, kwa sababu kama itatumika vibaya inaharibu hili taifa la sasa. Unajua zamani walikuwa wanasema vijana ndo taifa la kesho, lakini kwa sasa taifa liko chini yetu sisi vijana, na hii inakuwa chini yetu kwa sababu sisi ndo ambao tuko sana kwenye masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo kama tutakuwa tunatumia vibaya, ni lazima mwisho wa siku tutaharibu hiki kizazi ambacho inabidi kijenge taifa, mwisho wa siku tukashindwa kuendelea. Lakini nashukuru kuona wanatoa elimu na mambo yanaenda vizuri, tofauti na zamani watu wanapiga picha za ovyo, wanajiposti, wanafanya nini. Kwa hiyo toka sheria zimeanza kusimamiwa vizuri, naona mambo yanaenda poa. Watu wengi wanatumia mitandao kwa ajili ya kazi zao tu.
Bana Gami, kabla tujamalizana, tupe kionjo kidogo.
Ndio. Asante kwa TCRA, wamekuwa wakitupambania mno. Leo najivunia TEHAMA, imetusaidia wasanii. Leo najivunia TEHAMA, nauza kazi zangu nchi zote. Hello TCRA, msichoke kutushika sisi. Oh TCRA, wepo wenu kwetu ni shangwe.
Yes, yes. TCRA, uwepo wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Bana, ni shangwe kubwa kwa wasanii. Sasa hivi digitali, TEHAMA wanatumia vizuri. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hili ni Bambo la Mtaa.
Hey.
Vipi?
Poa, niambie.
Shwari.
Fresh eh?
Fresh, karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Fresh, mzigo wako huu hapa.
Ah, asante, naona uko chap sana.
Ah, si unajua Mkombozi Delivery. Tuko fast sana.
Sana.
Hamna noma basi.
Haya, karibu.
Poa poa.
Yawa.
Mke wangu hakuna kuingia ndani. Leo hakuna peshi ya lolo. Naomba uniambie huyu ni nani aliyetoka na akuletea kifurushi gani hiki? Yaani wewe mimi kukutunza kote bado unatembea na huyu bwana huyu.
Mume wangu tulia basi kwanza, mume wangu. Siku hizi mambo kidigitali mume wangu. Eh? Unajua yani sasa hivi habari za kupoteza muda niende huku niende huku. Eh? Mambo yangu nina mambo mengi, nataka nikuandalie chakula mume wangu, nataka nikufulie nguo. Kwa hiyo ninachofanya mume wangu, naagizia vitu mtandaoni, naletewa mpaka nyumbani. Eh? Au wewe hujui kama siku hizi mambo kidigitali?
Mambo kidigitali.
Eh, mume wangu.
Umenunua nini?
Mume wangu, sio tu yule kaka anakuja hapa, unapishana naye, na muagizia yule kaka, yani unaagiza vitu mtandaoni na unaletewa mpaka nyumbani mume wangu. Eh. Mzigo ndo kama huu. Yaani hiyo ni kwa ajili tu ya juice, maji. Sio mpaka niende huko mgeni anaweza akaja na mwekea kwenye kikombe mume wangu natia aibu. Wakati siku hizi vitu unaagiza mtandaoni vinaletwa mpaka nyumbani kidigitali zaidi.
Naomba unisamee mke wangu.
Ah, usijali mume wangu, usijali.
Nimekushuku vibaya. Kumbe mambo sasa hivi ni kidigitali bwana.
Eh, sisi tumekwea kidigitali.
Sisi tumekwea kidigitali. Wewe je?
Wewe je? Wow.
Wao.
Nenda ndani basi mume wangu.
Ah, ninavyokupenda mke wangu. Wewe utakuja kuniua wewe.
Mtazamaji, hapana shaka umeweza kujionea namna ambavyo wananchi katika mkoa huu wa Njombe wanavyokwea kidigitali, wanavyotumia fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA. Tumejionea namna ambavyo wafanyabiashara katika soko la mbao hapa Makambako mkoani Njombe wanavyotumia mtandao kufanya biashara. Wewe unasubiri nini? Simu yako unatumia vipi? Mawasiliano yako yakoje? Ndugu yangu, fahamu tu hivi sasa una uwezo wa kununua ama kuuza kitu mtandaoni. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu nyuma ya kamera, niseme asante na bye bye mtazamaji.